Thanks Mom Debra kwa kufikia huyo rafiki yangu aliokolewa jana, msichana alipigwa akatolewa meno. Aha. Thank you, Ann Princess. Ann Princess, umekuwa wa msaada kwa hii platform. Nakumbuka ukisaidia ule msichana wetu alikuwa Saudi Arabia, wakati mlipanda na yeye ndege ukamsaidia hadi akafika nyumbani, hadi ukahakikisha amepanda gari. Na hii kesi ya huyu msichana kutolewa meno ni ya Lebanon. I think I shared with you when I was doing a live show. Huyo msichana bosi wako alikuwa anampiga, alikuwa amedisfigure face, alikuwa na bibi na bwana wanampiga, wanamgongesha kwa wall. I think I'm going to talk to her if she can accept ni share the information, because alikuwa amenitumia picha vile alikuwa disfigured na baba yake ndiye alinitafuta. So wakati nilikuwa naangalia conversation ya baba yake mahali tulianzia, niliona namba ya Honey Princess. Like, Honey Princess, wewe ndio ulipea baba yake namba yangu, sikujua. But nilienda kuangalia nikaona ile namba nilipewa, aliniambia mwenye alimpea namba, nikaona namba yako ndio ilikuwa hapo. Inakuanga vizuri sana by the way, if you know the way you can help someone, you can share information. Honey Princess ndiye alishare namba na baba ya huyu mwanadada mwenye alikuwa Lebanon, na wakaweza kuni reach out, but she arrived safely yesterday. She landed at 11 p.m. Na tunashukuru Mungu. I'm so happy she arrived safe because hata alikuwa analipwa $150, wakakuja wakampunguzia mpaka $100. $100 you can get it in Kenya. Na I think it is because hakuwa na namna, she was naive na hakuwa anajua mama vile inaenda. She went through hell, but I thank God she arrived home safe. Na nataka kuambia watu wa Lebanon, if you are facing any challenge like unapigwa, ikiwa unapigwa, rape case, hizi case genuine, you are sick, being forced to work while sick, reach out to me. My number is on my bio. Na pia unaweza uliza huyu Honey Princess, pia kuna namba yangu anaweza kupatia. So let's remain united and make this world a better place for everyone. Na pia nataka kuambia wale watu wenye ikiwa uko na shida na unaambia mzazi nyumbani, elezea mzazi kuwa hiyo namba umempea ya Lucky Mum ni mtu anasaidia watu, sio agent, because unapatanga wazazi wengine, unapata watoto wao wameteseka sana, and then they reach out to me, wanasema, "We agent, wewe ulipeleka mtoto wako akaenda kuteseka, umrudishe saa hii saa hii." I'm like, oh, huyo mtoto wako alikupea information mzuri kweli? Make sure ukipeana namba yangu kwa familia yako, tell them who is this person, umejuana aje, ata play role gani. Usipatie mzazi namba umwambie hiyo hiyo ndio agent atakusaidia, mtafute anisaidie anitoe hapa. You are giving wrong information na utakosa msaada. Patia familia yako namba ya Lucky Mum ukiwaambia huyu anasaidia watu na mimi hii ndio shida yangu, elezea familia yako what you are going through. So nasema hivyo kwa sababu kuna wengine wanapewa simu na dakika moja, so anaona wacha nipeane familia namba, maybe huyu atawaelezea. Siwezi jua shida uko nayo. Ambia familia yako, mimi nimekaa bila kulipwa, mimi nachapwa, na hii namba nawapatia ni ya mama anaitwa Lucky Mum, mupigie mumwambie niko penye niko, hii ndio namba ya bosi wangu, hii ndio namba ya agent wangu, muone vile mtanisaidia. Personally, ukinipatia namba ya mzazi wako, I will not call your parents. Reason, I don't want to behave the way scammers are behaving. Like mtu akiona uko na shida anatafuta familia yako. Mimi siwezi tafuta familia yako. You have to give me the information and then your family will reach out to me. So that ndio watu wasiwe wanachanganyikiwa, seme tu si wewe Lucky Mum ulinitafuta. Unajua your families, they don't know my voice. Hawanijui. So sitaanza kuwapigia simu, ni wewe utawapea namba and then wanitafute so that tuweze kuprotect watu wengine from being scammed. So mtu asiambie oh, Lucky Mum alipigia mzee wangu simu, anataka sijui account number. Oh, I don't do such. So guys, let's remain united and make this world a better place for everyone. Ule mwanadada tumemkaribisha nyumbani. I know she is very tired, but ataongea. I will talk to her, and then if she gives me the way forward, I will just share the information because we want people to learn from what is happening. Thank you.